Mambo vipi mdau wa soka? Asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu lililoko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka kwenye chaneli yetu ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, basi jua umepitwa na taarifa nyingi. Na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele. Unakuwa upitwi kabisa na taarifa zetu pindi tunapokuwa kwenye chaneli yetu ya Winner Media. Bana, nimekusogezea taarifa mwendelezo wa kile ambacho kilichoweza kutokea pale tarehe 8 Benjamin William Mkapa, uwanja wa Taifa, ambapo kulikuwa kunapigwa mechi kati ya Simba na Yanga, dabi ya Kariakoo ilipoweza kuahirishwa. Mashabiki waliweza kupoteza viingilio vyao na wengine waliweza kuleta simanzi pale uwanjani kufuatia kuweza kutokea tukio hilo. Sasa kesi hii ya Yanga na Simba imeweza kuifikia shirikisho la mpira wa miguu, hapa nazungumzia Afrika CAF. Unafahamu kwamba Yanga waliweza kutoa timu yao pale uwanjani na kuweza kuondoka na mashabiki wao. Sasa kitendo hicho kwa mnyama Simba, yeye anakitafsiri kwamba ni kuweza kukimbiwa uwanjani, na adhabu yake ni Simba kuweza kupewa magoli mawili na kuweza kupewa pointi 3, kisha Young African kuweza kushushwa kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, yani kuweza kushushwa madaraja mawili, akaenda akacheza huko kwenye mavumbi. Sasa CAF wameweza kutoa maamuzi haya ambayo naenda kusogezea sasa hivi hapa hapa Winner Media kuhusiana na hicho kitendo cha Young African kuweza kuondosha mashabiki wake na kuweza kuondoka kabisa uwanjani kupingana na maamuzi ya TFF na bodi ya ligi. Sasa TFF wameweza kupewa maamuzi haya ambao wameweza kukaa CAF kuweza kuyajadili kuhusiana na kesi hii. Unafahamu kwamba mashabiki walitoa viingilio vyao, kuna watu waliweza kutoka mbali pia, kuna gharama ambazo ziliweza kutumika hapa kwenye huu mchezo kuweza kufanya maandalizi ikiwemo TV promotion na vinginevyo vingi. Sasa chama cha mpira wa miguu shirikisho hapa nazungumzia Afrika, CAF wenyewe wameweza kuamua kwamba mnyama Simba aweze kupewa pointi 3, kisha aweze kupewa na magoli mawili, huku Young African yeye maamuzi ambao CAF wameweza kuyachukua kwamba atatakiwa aweze kulipa fidia kwa kile ambacho kilichoweza kutokea, kama ni gharama ambazo zote ziliweza kutumika pale na gharama za watu waweza kupoteza vitu vyao. Hapa nazungumzia mashabiki kwa sababu waliweza kupoteza, kuna watu waliweza kutoka mbali. Kwa hiyo fidia zote atapaswa kulipa Young African kwa kitendo cha kuweza kuondosha timu yake pasipo sababu maalum, yani akimaanisha kwamba amekimbia mchezo. Sasa hayo ndio maamuzi ya CAF kwa TFF kuhusiana na mechi ya Simba na Yanga. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.